Nikupe hongera kwa kuja. Hii ni ishara ya uaminifu maishani mwako. Asante Hidaya, umejibu maombi yangu. Lakini pia kitu kingine, bado nitaendelea kukusumbua tu, wala sitoacha kusema na kupenda.
Pamoja na kwamba nimekubali ombi lako, bado sina imani na wewe 100%.
Najua hauwezi kuniamini kwa sababu bado hujaniruhusu nije kwenye dunia yako. Ukinipa nafasi nitaendelea haki. Ukinipa nafasi nitafanya chini juu ili nifuate sheria ambazo wewe unazohitaji.
Ni jukumu lako sasa kunifanya nikuamini zaidi.
Kwa maana umekubali maombi yangu.
Narudia tena, ni jukumu lako wewe kunifanya nikuamini zaidi.
Ina maana Hidaya, unanipenda, umenikubalia, unaniruhusu nianze kutengeneza ngome kwenye kina cha moyo wako. Kama kweli unanipenda, niite Ndimbo mara tatu. Niite Ndimbo mara tatu Hidaya.
Ndimbo.
Moja.
Ndimbo.
Mbili.
Ndimbo.
Asante. Na kuahidi siwezi kuikera mizimu ya nyumbani kwetu, kwa sababu moja, hatutakiwi kumsaliti mwanamke, lakini pili, hatutakiwi kumnyanyasa. Kisha la tatu, tutamtunza, tutamlinda na tutampenda. Kama kuna sehemu ya nashukuru sana Hidaya.
Nitafurahishwa na yote hayo endapo utayafanya. Lakini ningependa nikuombe kitu kimoja tu. Ambacho kama ukikifanikisha hicho, basi mimi na wewe tunaweza tukafika mbali.
Niambie.
Naweza kuvumilia vitu vyote, lakini siwezi kuvumilia usaliti. Kwa sababu mimi pia roho ya usaliti haipo ndani yangu.
Najua Hidaya. Na mimi nikuahidi kitu kimoja. Kama siku nitakusaliti, usinihukumu. Nichukue nipeleke kwa daktari. Nenda kanipime akili, zitakuwa sio akili zangu. Nimekufuatilia muda mrefu unajua. Na kitu nahitaji nikufanyie. Lakini leo nenda kafanye kazi zako kwa amani.
Nina imani hicho kitu kitakuwa ni cha kunifurahisha.
Najikuta nakosa confidence, najikuta nakosa kujiamini, lakini moyo wangu unafurahi sana. Nitafanya vyote, lakini si kukusaliti.
Sawa, mimi naomba nikuache.
Sawa, nikuelewa. Acha mimi niendelee na majukumu yangu.
Tulia nikusuke vizuri. Alafu sasa
Halo. Ah, sawa. Saa ngapi? Sawa, hamna shida.
huyo unazungumza naye kwenye simu ni nani? Na anahitaji uonane naye wapi?
Hapana dada, ni rafiki yangu tu. Kuna sehemu anaomba nimsindikize kesho.
Rafiki yako?
Ndiyo dada.
Umsindikize?
Ndiyo.
Haya, sawa. Na hizi nywele zenyewe hivi ninavyokusuka huku. So umeona chini huku na wewe unakwaga unakata? Safari usikate, hakikisha mpaka zinalingana na hizi za huku. Sijui umenielewa?
Sawa dada. Sawa.
Karibu baba.
Asante mama.
Karibu.
Sasa hizi mama.
Salama mwanangu, vipi hali?
Kwema, sijui hapa tu.
Alhamdulillah, familia.
Wote wajambo.
Karibu.
Asante. Vipi Ramshi, nimemkuta?
Nahisi yuko chumbani kwake.
Sawa eh?
Naye karibu baba. Mwanangu. Samahani. Samahani lakini.
Bila samani mama.
Ujue Ramshi hayuko sawa. Ninakupa kazi hiyo, ongea na mwenzio. Kinachomkuta asione kama mzigo. Vitu vingine aashirie tu viende. Anavyokuwa vile, hata mimi mama yake sina amani.
Usijali mamangu. Ramshi mimi ni rafiki yangu. Nitaongea naye. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Nakushukuru mwanangu na kuachia wewe.
Haya, sawa.
Haya, asante.
Kwa nini ulishindwa kuniambia siku zote hizo?
Kwambia
Ona, kama nitabaki upande wako, usije kunihukumu kwa chochote kile. Mnaweza mkamteka mtu akawa kwenye himaya yenu, lakini baadaye mkampeleka kama mnavyotaka. Please, mimi usinifanyie hivyo.
mi siwezi, labda wewe ndio nifanyie hivi.
Naanzaje? Umenipa ninachostahili. Naanzaje kukuumiza sasa?
Sawa poa.
Na ukweli. Nakupenda.
Ukitazama tu macho yangu kuna kitu kinaashiria, na ndio maana unashindwa kuongea. Mimi ni mtu wa vitendo tu. Muda mwingine mdomo unadanganya. Okay. Nahitaji kuchukua kumbukumbu na wewe ili popote niendapo nikukumbuke kwenye maisha yangu. Sio kwa nia mbaya, kwa sababu ya mapenzi ya dhati nilionayo. Nitakulinda kwa sababu nakupenda.
Sawa.
Tunapiga picha ngapi?